Natoa shukrani za dhati kubwa zaidi kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi kwa imani yake ya dhati ambayo kwamba aliitokeza kwa bodaboda. Hili ni jambo ambalo kwamba bodaboda tumefurahi na tumefurahi 99%. Jambo ambalo kwamba limetupelekea kuwa na mapenzi naye zaidi kama ambaye kwamba ni mtu wetu ambaye kwamba anatugomboa watu wa Pemba au wa Zanzibar. Bodaboda mujue ni kazi kama kazi nyingine, na tuheshimu, tufuate sheria ambazo kwamba zitaridhisha Mheshimiwa Rais ambaye kwamba sisi ilikuwa twafanywa paka, ilikuwa nchi kama hatumo. Twkaa hapo barabarani twajiota tuwaloka hapo, twamba bodaboda si rasmi. Leo kazuka mtu kasema hawa wacheni wafanye kazi, ina maana huyu mimi namuita Rais Dhahabu, kwa sababu mimi sijawahi kumiliki pikipiki mpya hata siku moja. Hata siku moja. Ulo la hako aliokana mura. Siasa tunaweka pembeni, ukweli unabaki kuwa ukweli. Sijawahi kumiliki pikipiki mpya hata mara moja. Lakini utawala wa Mheshimiwa Mwinyi ndio mara ya mwanzo kumiliki pikipiki mpya. Kwa hiyo sitokubali kumwona mtu anaitia doa bodaboda. Kwa hiyo wanaotakiwa kufanya kazi hii ni waendesha bodaboda ndani ya mkoa wa Kaskazini, sio wamiliki pikipiki. Ukawa kumiliki pikipiki sasa ukaja ukatia fujo kwenye vituo, una plate namba nyeupe na hubodaboda, na ukasema kama ukipigiwa simu nitakwenda kwa simu. Jamaa yangu, ile swali lishafeli. Maana sisi tutakuja kama jumuiya na tutafanya patrol na askari, tukikukamata tuna faini yetu, watu pasu kwa pasu. Halafu serikali kama huna bima na road license nayo itakwenda malizia yako. Kama Honda inakushinda utaacha kituoni, sisi tutaigomboa. Tukishaigomboa utakuja sasa uinunue, kwa sababu itakuwa wewe kwetaka kuwa huru. Sasa ukitaka uwe huru ufuate sheria na utaratibu mzima wa serikali ambavyo kwamba imepanga. Lakini tukiachana na utaratibu wa serikali na utaratibu wa jumuiya ambao si ya kiserikali, lakini mlezi wake ni serikali. Jumuiya ikishindwa, serikali ipo itafanya kazi. Na nilikuwa napendekeza Honda yoyote inayokamatwa kwa habari ya bodaboda lazima waje viongozi wa bodaboda, kwa sababu hatuwezi kujua kama usi bodaboda akashakwenda iba mkatutia machangasi ye. Tumechoka bodaboda kuonekana ng'ombe. Sasa tunataka tuonekane watu, tubadilike kuhakikisha tufuata sheria, lakini pia kuhakikisha kwamba tunadhibiti uovu wote uliopo katika wilaya yetu.